Watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi bila kuweza kupata majibu, hususan kwenye hili sakata kubwa ambalo sasa hivi linalotapakaa huko mitandaoni ukihusiana na ndoa ya bibie Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Sasa kubwa zaidi ambalo linaloshangaza, inasemekana kwamba bibie Hamisa Mobetto ameweza kubeba mimba nyingineyo, lakini na hii ndio ilikuwa sababu ya bibie huyu kuweza kuolewa na bwana mkubwa ambaye ni Aziz Ki, na Aziz Ki akifahamu kwamba ujauzito ambao aliweza kubeba Hamisa Mobetto ni wa kwake. Sasa baada ya bibie Hamisa Mobetto kuelekea ukweni huko moja kwa moja, kama tunavyowajua wazazi wanaelewa na wanajua vizuri kuhusiana na swala zima la ujauzito. Sasa baada ya kuweza kukaa siku mbili tatu ukweni, mama mzazi wa Aziz Ki aliweza kugundua kwamba kuna kitu ambako hakiko sawa. Kubwa zaidi bwana, ni kusitu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, ni kusitu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, sasa bibi Hamisa Mobetto ameweza kuwaacha watu midomo wazi kwa kitu kikubwa ambacho alichoweza kukifanya katika familia ya bwana mkubwa ambaye Aziz Ki. Wengi tulikuwa tunaona hawa watu wawili wakionyesha mapenzi yao mazuri, lakini kitu ambacho alichoweza kukifanya bibi Hamisa ni sawa sawa na uuaji. Sasa kitu kikubwa ambacho bibi huyu ameweza kukifanya ni kuweza kumsingizia Aziz Ki kuwa ana ujauzito wake na anatakiwa aweze kufunga ndoa haraka iwezekanavyo, na ndipo Aziz Ki alipoweza kufanya maamuzi ya haraka haraka kuweza kufunga ndoa na bibi huyu ambaye ni Hamisa Mobetto. Kubwa zaidi, baada ya kuweza kufika nyumbani kwa akina Aziz Ki ukweni, mama Aziz Ki aliweza kugundua kwamba ujauzito ambao aliweza kubeba Hamisa Mobetto si wa Aziz Ki. Imekuwa kuwaje? Mimi na wewe hatukujui, ila ukweli ndio huo hapo. Na mzazi wa Aziz Ki aliweza kufunguka na kusema kwamba wanawake wa Tanzania sijui mpo vipi hivi, mnashindwa kuwa wa kweli katika mahusiano. Kama kweli mwanaume unampenda kwa dhati, kwa nini uweze kumuongopea? Sasa mama Aziz Ki baada ya kuweza kufunguka ukweli huo, tuliona bibi huyu ameweza kurudi nchini Tanzania na kuweza kuandika vimemo ambavyo moja kwa moja vikiashiria kwamba yeye na mapenzi ameshayaaga kabisa kwenye swala zima la mahusiano. Na kubwa zaidi tuliona bwana mkubwa Juma Lokole aliweza kufunguka kuwa ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki haipo tena. Hawa wawili wameweza kupeana talaka, kila mtu sasa hivi anajua maisha yake. Kubwa zaidi ni Hamisa Mobetto kuweza kubeba mimba ya mwanaume mwingine na si ya Aziz Ki. Sasa hichi kitu kimeweza kuihuzunisha sana familia ya bwana mkubwa Aziz Ki, na moja kwa moja wameamua tu kufanya maamuzi, ni bora akapewa talaka kwa sababu huyu si mwanamke bora kwa Aziz Ki na hapaswi kabisa kuigwa na jamii yeyote ile. Sasa dada yetu sasa hivi anapitia wakati mgumu, hatujajua kwa sababu kuna wengi wanasema kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto tumbo lake sio kubwa, huenda akawa ameweza kuchomoa ule ujauzito. Bwana, hayo ndio mambo ambayo yanaenea huko mitandaoni. Nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye, tukutane wakati mwingineo.